Naam, nikusalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni matumaini yangu ya kwamba huko uliko kwa sasa tayari umeshaitikia kwa vitendo kutokana na kile ambacho unakifanya katika jukumu la ujenzi wa taifa. Sema kazi iendelee hata kimoyomoyo. Karibu katika wasaa wa habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye magazeti ya leo, hasa katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma. Ni Jumatatu ya Juni 3, 2024. Jina langu naitwa Manoni na hii ni Wananchi TV. Nikianza na gazeti la Wamachinga ambalo nipo nalo hapa, kwenye ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema hivi: Dr. Nchimbi atuma salamu kwa viongozi, ni wale waliopo serikalini, awataka wajitafakari kama wanatosha kwenye nafasi walizopo. Asema CCM haiko tayari kuwavumilia. Yeye Makala Rabia wasikiliza kero za wananchi hadi usiku. Fred Lowassa amkumbuka baba yake mwaka 2015. Ni habari ambayo inapatikana kwenye kurasa wa 5 kunako gazeti la Wamachinga Jumatatu ya leo. Rais Samia aendelea kuifungua nchi, ashuhudia mikataba ya kimkakati. Sasa Tanzania, Korea kushirikiana kiuchumi. Ni habari ambayo inapatikana kwenye kurasa wa 3 gazeti la Wamachinga Jumatatu ya leo. Matumizi ya intaneti yaipaisha bendera ya Tanzania. Wabunge Marekani waipa kongole Tanzania. IFC yaishauri Tanzania kutumia PPP kwenye miradi ya uwekezaji. Ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti la Wamachinga kunako kurasa wa 2. Gazeti la Majira, Rais Samia ashuhudia kusainiwa kwa mkataba ni pamoja na mwenyeji wake Rais wa Korea. Pia washuhudiwa kusainiwa hati mbili za makubaliano, tamko la kuanzishwa EPA, ukurasa wa 4. Habari hii inapatikana kwa kina zaidi Jumatatu ya leo. CCM yazidi kuwatahadharisha wananchi na kauli za ACT. Balozi Nchimbi awapa mbinu viongozi utatuzi wa migogoro. Ni gazeti la Majira katika ukurasa wa 4 utapata undani wa taarifa hii pia kwa siku hii ya leo. Gazeti la Mwananchi, mama simulia alivyoporwa mtoto albino, aeleza mbinu aliyotumia wakitaka msaada, mumewe akamatwa miongoni mwa washukiwa, msako wa mtoto waendelea. Habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini Gambo DC Arusha watunishiana misuri, ni gazeti la Mwananchi. Askofu Shoo aomba radhi kwa misimamo yake, ni ukurasa wa 4 ndiko ambako inapatikana habari hii kwa kina zaidi. Tanzania Korea kushirikiana sekta ya madini. Katekista alivyomuua katibu wa Kigogo, ni gazeti la Mwananchi na habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa 3 kunako nakala ya gazeti hili la Mwananchi Jumatatu. Gazeti la Nipashe, ziara ya Samia Korea yavuna trilioni 6.481 kuelekezwa kwenye miradi ya miundombinu. Neema ya shukia biashara, viwanda, usafirishaji. Habari hii inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Fred Lowassa, Nchimbi hakikisha ya baba hayajirudii ndani ya CCM, ni gazeti la Nipashe ukurasa wa 3 utakutana na undani wa habari hii. ACT kinachojiri Afrika Kusini ni funzo kwa CCM. Raia Canada kizimbani shtaka la udanganyifu bilioni 2 za Patel, ni ukurasa wa 7 una undani wa taarifa hii. Chukua nakala yako ya gazeti la Nipashe uweze kupata undani wa taarifa hii. Bunduki 91, risasi 276 za naswa porini, ukurasa wa 5 una undani wa taarifa hii katika gazeti la Nipashe Jumatatu Juni 3, 2024. Mwanahabari lina habari hapa ambayo inasema Tanzania Korea kushirikiana kiuchumi. Rais Samia na mwenzake wa Korea USK wameshuhudia utiaji saini wa mkataba wa ushirikiano wa uchumi EPA, Tanzania kupata mkopo kutoka Korea wa kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 2.5 kwa kipindi cha miaka 5. RC Mara aagiza afisa ardhi Rorya kurejeshwa mara moja. Ukurasa wa 5 utakutana na undani wa habari hii. Serikali yenu ipo imara ni habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanahabari. Bendera ya Tanzania yang'ara nchini Uswizi, imeibuka mshindi wa tuzo ya Jumuiya ya Habari Duniani WSIS 2024, na habari hii kwa undani zaidi utaipata kwenye gazeti la Mwanahabari Jumatatu ya leo kunako ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanahabari. DAWASA yafunga mita 150 za malipo ya kabla Dar na Pwani.
Dr. Nchimbi awataka watumishi serikalini kujitafakari, ni habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 4. Gazeti la Zanzibar Leo michezo lina habari ambayo inasema KMKM ubingwa PBZPL, mwalimu aongoza ufungaji wa ligi Zanzibar. Gazeti la Wamachinga Sport kwa leo, Madrid mabingwa mara 15 Ulaya, Yanga bingwa. Hapa kukiwa kuna picha ya wachezaji wawili, mmoja ni mchezaji wa Azam na mwingine ni mchezaji wa klabu ya Yanga Pacome Zouzoua. Ni baada ya kukamilika kwa mchezo wa Yanga kunako fainali ya FA kwa mwaka 2024 ambapo Yanga aliweza kuibuka kwa ushindi wa mikwaju ya penalty baada ya kuishinda Azam kwa penalty 6 dhidi ya penalty 5 ambazo Azam waliweza kuzipata. Kevin John atimkia Denmark. Leo michezo Nipashe inasema ya kwamba Diarra achagua kubaki Yanga, ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti hili la Nipashe. Kipa huyo afunguka, anahitaji kushinda makombe zaidi msimu ujao. Kimmich akerwa na ubaguzi wa Ujerumani, ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti la Nipashe. Kocha mpya Simba ni huyu, kocha mpya Simba ni huyu. Nikushukuru kwa kuendelea kutufuatilia kupitia Wananchi TV, lakini cha msingi nipende kukusisitiza ya kwamba hakikisha unatembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok pamoja na X ili uweze kuhakikisha unajipatia taarifa mbalimbali kupitia Wananchi TV. Kule X, Facebook pamoja na Instagram, bila kusahau TikTok tunatumia Wananchi TV. Mimi naitwa Manoni, mpaka